Serikali imesema ipo katika hatua za mwisho za kutekeleza mpango wa kuondoa kodi kwenye taulo za kike, lengo likiwa ni kuwapunguzia mzigo wanawake. Akijibu swali la mbunge wa viti maalum Ikupa Alex aliyetaka kujua ni lini serikali itaondoa kodi katika taulo hizo, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Daktari Hamisi Kigwangalla anasema
Maombi ya kuondoa kodi kwenye taulo za kike yamewahi kuwasilishwa na watumiaji pamoja na wauzaji wa bidhaa hiyo. Mapendekezo na maazimio yametolewa katika vikao mbalimbali vya wadau na serikali. Maamuzi ya suala hili yamechelewa baada ya kubaini kuwa bidhaa hii haikuwa miongoni mwa orodha ya vifaa vya matibabu, yaani vifaa tiba, ambavyo huondolewa kodi isipokuwa zimeondolewa ushuru wa uingizaji, yani import duty, na aina nyingine za kodi zinalipiwa kama ilivyo kwa bidhaa nyingine zote. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imewaandikia barua Wizara ya Fedha na Mipango kuona namna ya kuondoa kodi katika bidhaa hii.
Akiuliza swali la nyongeza, mbunge Ikupa akiitaka serikali ieleze ni lini itaanza kutekeleza ahadi hiyo, kwani wanawake wengi hasa wa vijijini changamoto hiyo inawanyima uhuru.
Kutokana na umuhimu wa taulo hizi za kike kwa wanawake na watoto wa kike Tanzania, na kutokana na ughali wake ambao unapelekea wanawake wengi na watoto wa kike kushindwa kumudu kuzitumia, na kwa kuwa serikali imekiri kwamba maombi haya yameshawasilishwa na wadau wengi, sasa serikali inaweza ikatuambia nini wanawake wa Tanzania kwamba watoto wengi wanapata shida, hasa watoto wa vijijini, kwa sababu wanashindwa kuzipata hizi taulo kwa ughali wake. Sasa serikali inaweza ikatuambia kwamba ni lini sasa huu mchakato, yani kwamba tutegemee kwamba lini sasa huu mchakato utakamilika. Yani ingekuwa ni vizuri wakatuambia kwamba ni lini mchakato huu utakamilika, kwa sababu kweli ili jambo ni swala nyeti sana kwa wanawake na watoto wa kike Tanzania.
Na hapa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akaeleza namna alivyoguswa na suala hilo na kwamba tayari wameshamwandikia barua waziri wa fedha.
Mimi ni mwanamke lakini pia nina watoto wa kike wawili. Kwa hiyo nakubaliana na yeye kabisa kwamba tuna changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa taulo za kike hasa kwa watoto walio vijijini. Na Mheshimiwa Spika, tunazo taarifa kuna watoto wanaweka mpaka majani ili kuweza kujistiri pale wanapokwenda shule, lakini pia kuna watoto wanakosa hadi siku 5 za masomo kwa sababu hawana zana za kujistiri ili waweze kufanya masomo yao bila shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wizara yangu nimeshamwandikia Waziri wa Fedha kumwomba aharakishe mchakato huu. Nilikuwa namtizama hayupo, lakini naamini wenzetu wa Wizara ya Fedha wanalifanyia kazi na tutakuja na majibu mazuri kadri itakavyokamilika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Naye Spika wa Bunge Job Ndugai akalipeleka suala hilo kwenye Umoja wa Wabunge Wanawake TWPG.
Mimi ajenda hii naiona ni muhimu sana, lakini tuwatupie wenzetu wa Umoja wa Wabunge Wanawake wote humu bungeni TWPG. Kwa kweli ni moja ya ajenda ambayo ni vizuri muiweke vizuri huko, alafu muipe nafasi yake. Ni moja ya maeneo ambayo ya kuyafanyia kazi kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo nawarudishia Mheshimiwa Mama Margaret Sitta na timu yako muweze kuyafanyia kazi.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.